Ni siku ya Jumanne na kila Jumanne tunayo makala ya afya. Leo basi tunazungumzia kuhusu mlipuko wa kipindupindu katika nchi ya Yemen ambao umegubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, unazidi kuleta athari kubwa kwa wananchi, hasa watoto wadogo ambao wengi wao ni wale walio na umri wa chini ya miaka 5. Hali inazidi kuwa mbaya kutokana na kuvunjika kwa mifumo ya huduma za afya katika maeneo mengi ya nchi. Hadija Riami ana maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kipindupindu kwa mara nyingine tena kimeongezeka nchini Yemen, huku Umoja Mataifa ikiripoti kwa idadi ya kesi zinazoshukiwa kuwa ni za ugonjwa huo zimeongezeka mara mbili mwezi uliopita ukilinganisha na miezi iliyopita, huku madaktari katika vituo vya huduma za afya wakiwa na hofu huenda ukawa ni mlipuko mbaya sana duniani. Mlipuko wa kipindupindu awali ulitangazwa mwaka 2017 na ongezeko la sasa linabainisha kuwa Yemen iko katika mwaka wa 4 wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na bado inashindwa kusitisha kusambaa kwa ugonjwa huo. Katika hospitali moja ya Republican katika mji wa tatu kwa ukubwa wa Taiz nchini humo, vitanda vya wagonjwa vimesongamana nje ya wodi na madaktari wanasema wamepokea kesi nyingi za ugonjwa huo. Mtoto wa kiume wa Yasin Ali anaugua kipindupindu.
Nimemleta mtoto wangu mgonjwa na wameniandikia dawa, lakini hapa hospitali hawana hii dawa. Inanilazimu niende nje kwenye duka la dawa nikanunue.
Mlipuko wa karibuni wa kipindupindu tayari umesababisha kupungua kwa kiasi kikubwa rasilimali kwenye vituo vya huduma za afya na kuweka mzigo mkubwa kwa wagonjwa ambao wanatafuta dawa ambazo zinauzwa kwa bei kubwa sana. Milipuko mingine miwili tangu mwaka 2016 imesababisha maambukizi kwa zaidi ya watu milioni 1.4 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000.
Maabara ya hospitali haitoi huduma za upimaji ambazo zinahitajika, na baadhi ya zile ambazo zinatoa huduma gharama zake ni kuanzia riali 4,000 za Yemen ambazo ni sawa na dola 7 na senti 50. Kama hatuna riali 100 za Yemen ambazo zinahitajika kwa usafiri kufika hapa, vipi nitaweza kulipia upimaji?
Kulikuwa na kesi mpya 76,152 zinazoshukiwa ni za kipindupindu na vifo 195 mwezi Machi, ukilinganisha na kiasi cha kesi 32,000 mwezi Februari na 39,000 mwezi Januari. Idadi ya vifo vinavyoaminika kutokea mwezi Machi kutokana na kipindupindu inakadiriwa kuwa ni karibu 300. Viwango vya mwezi uliopita vinalinganishwa na wiki ya kwanza ya mwaka 2017 wakati kesi zilipopanda kutoka 10,000 mpaka 20,000 kwa wiki. Baadhi ya wafanyakazi wa hospitali wanahofu kwa mlipuko wa sasa huenda ukafikia kiwango kibaya sana kuliko kile cha mwaka jana.
عدد الحالات التي وصلتنا حتى الآن لمركز.
Kwa kweli idadi ya kesi ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi katika hospitali ya Republican ambayo inaonekana ni kituo kikuu cha afya ni karibu kesi 1,000 za matatizo mabaya ya kuharisha. Na kesi hizi asilimia 40 zimefanyiwa uchunguzi na kuonekana kwamba ni kipindupindu. Huu ni mzozo kwa jimbo la Taiz.
Miundo mbinu ya nchi imeharibiwa na vita na njia za kupitisha maji machafu nazo hazifanyiwi ukarabati mara kwa mara, na maji ya kawaida nayo ya kunywa nayo hayasafishwi kwenye vituo husika kwa sababu maeneo hayo hayafanyi kazi hivi sasa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, ni hayo tu kwa leo. Basi tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com na tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Israel ambapo raia wa nchi hiyo wanaangalia kama wamrejeshi madarakani Benjamin Netanyahu au la. Vilevile taarifa kuhusu maadhimisho ya mauaji ya kimbari ya Rwanda iko katika mtandao wetu. Tembelea kule. Naitwa Mary Mgawe na kusi tuonane tena hapo kesho katika taarifa nyingine za Duniani Leo. Kwa sasa alamseka.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa.
Jiji kuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.